Karibu sana hii leo ikiwa ni siku nzuri ya Jumatatu, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mawili hii leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nitakusomea kwenye kurasa za mbele kufahamu vichwa vya habari ambavyo hii leo vimeandikwa. Na nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa kabisa hii leo ukipata nakala ni ile ya Majaliwa asema tunaheshimu dini zote. Katika ukurasa wa 3 ambapo ameendelea kusema tutaendelea kutoa ushirikiano kwa madhehebu yote katika kutunza na kulinda amani. Hiyo ipo katika ukurasa wa mbele gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia wazazi wakaangwa kortini, watoto 900 waenda shule. Katika ukurasa wa pili kuna undani wa taarifa hiyo. Lakini pia madiwani wazito watikisa mapokezi CCM, na mama ampiga mtoto kwa mwiko ashonwa nyuzi 5. Ipo pia kwenye ukurasa wa mbele kwa kina kabisa, soma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la HabariLeo la leo siku ya Jumatatu. Muonekano kwenye ukurasa wa mbele leo, ukipata nakala yako HabariLeo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa ambazo zimesheheni humu. Upande wa michezo, kocha Yanga amlilia Niyonzima, lakini pia Sven afagilia ushindi kwa Lipuli na Twiga Stars yazidi kung'ara Tunisia. Katika ukurasa wa michezo, hivyo ndio vichwa vya habari leo gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nigeukia upande wa gazeti la Daily News, limepambwa na taarifa nyingi, lakini kubwa ni ile ya vita dhidi ya umasikini yapiga hatua. Kaya za wanufaika wa TASAF zafikia milioni 1.4. Lakini pia waziri mkuu asema tunaheshimu mchango wa dini katika kulinda amani, ipo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na Israel yavutiwa na Tanzania mapambano ya rushwa, katika ukurasa huu wa mbele pia. Lakini pia watalii wasema Zanzibar ni kisiwa kizuri na salama kwa utalii, ni kwenye ukurasa wa mbele huo gazeti la Daily News. Muonekano wake leo ukipata nakala yako utaona hivi gazeti la Daily News hilo linapendeza kabisa. Kwenye upande wa michezo, Sven avutiwa na moyo wa kujituma, moyo wa kupambana wa Simba. Lakini pia Yanga yapata wasiwasi baada ya suluhu ya pili. Ipo pia ya Tanzania yaendeleza rekodi ya itwanga Algeria ubingwa wa UNAF katika ukurasa wa michezo hiyo. Lakini kocha wa Gwambina anena baada ya kuizamisha Geita, ni katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Muonekano wake na hapo katika ukurasa wa michezo leo inaonekana hivi katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Hivyo ni vichwa vya habari. Ndani kuna taarifa mbalimbali za uchumi na kuna makala pia ambazo zinaandikwa na waandishi makini. Picha safi kabisa zipo kwenye gazeti haya mawili. Hakikisha unapata nakala yako, lakini pia unaweza ukapata nakala tepete katika tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo. Lakini pia hakikisha unapakua application ya TSN ili uweze kusoma undani wa taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Brown Jonas, uwe na siku njema.